It mutually relies with the social welfare of a normal comrade.
Kwingineko, zaidi ya wamiliki wa hati miliki 2000 kutoka maeneo ya Kangemi na Dagoretti hapa Nairobi wamewasilisha ombi kwa Mamlaka ya Kitaifa ya Usimamizi wa Mazingira NEMA wakipinga mpango wa serikali wa kuchukua mita 60 za ardhi kando kando ya mto Nairobi bila idhini yao. Wakizungumza katika ofisi za NEMA hapa Nairobi, mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa ardhi ya mto Kangemi David Ritho Thiong'o alisema kwamba maendeleo yanayopendekezwa yanafanyika bila idhini, mashauriano au kuheshimu amri ya mahakama iliyopo na ambayo ilisimamisha shughuli kama hizo. Wakazi hao wanadai kwamba wana haki ya kuwa wamiliki halisi. Wanasema hatua ya serikali ya kutaka kuchukua mita 60 za ardhi hiyo kando ya mto huo si ya haki na kwamba itaathiri pakubwa maisha yao. Rose Wanja, mkazi aliyezaliwa na kukulia Kangemi, alisema kwamba wapo tayari kutoa sehemu japo kidogo tu ya ardhi hiyo.
We presented a petition that are about to be undertaken by the DOD on our land without our authorizations, without our inclusion, without our consultation, and in clear contempt of an existing court order that stopped and gave conservatory orders that that exercise be halted until that issue is heard and determined.
Shamba zetu ni freehold private lands na ambazo riparian yake Nairobi River ni 6 meters, na hatujakataa na hiyo. Wakitaka kuweka sewage hapo, kupanda miti, kujenga chochote hapo within the 6 meters, hatuna shida. Lakini mtu akiingia kwa shamba ya mwingine bila kufuata sheria hiyo, sisi hatutakubali.
We are not a slums, nor are we an informal settlement. It is out of volition that we understood the budget of the people who work in Westlands and in Lavington and in Nairobi CBD, and we made for them small affordable housing, the iron sheet housings and the bed sitters. And that does not guarantee or warrant us to be a slum.
Mbunge wa Wajir Kusini Mohamed Adow ameishukuru serikali kwa